Crowns and worship your mighty name. We lay our crowns.
Rise on your feet, rise on your feet.
Tusimame.
We lay our crowns. 'Cause there is no other God to be worshipped. We lay our crowns and worship you.
Yes, Lord. Don't go, please.
Ndio Bwana.
Osiende.
Msiondoke.
At this time,
Wakati huu
we are going to welcome the man of God.
tutaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
I want you to open your heart.
Naomba ufungue moyo wako.
Let this camp meeting be a special one for you.
Acha kongamano hili liwe la kipekee kwa ajili yako.
All of you that are here,
Kwa ninyi nyote ambao mmeweza kufika hapa, hasa ninyi watumishi wa Mungu, mmekuja kutoka mbali,
especially men of God, you have come from far. Some of you from Kenya, from far away,
hata kutoka Kenya, wengine wametoka mbali humo ndani.
that you are going to get something
Iwe dhamira yako kupata jambo
that will transform your life and your ministry.
litakalobadilisha maisha yako na huduma yako.
The one that is coming to minister to us right now
Huyu ambaye anakuja kutuhudumia sasa
is a man of testimonies.
ni mtu mwenye ushuhuda.
Amen. So,
Kwa hiyo
when you hear from people that have testimonies,
ukisikia kutoka kwa watu wenye ushuhuda,
automatically you begin to have testimony also.
moja kwa moja na wewe mwenyewe unaanza kupata shuhuda zako.
Amen.
Amen.
It's not a guest.
Yeye sio mgeni haswa, sio mtu mgeni ambaye ni wa ajabu hapa.
It's not a strange person to this camp. It's actually it's the only brother that I have in Tanzania.
Kusema ukweli, huyu ndiye ndugu pekee niliye naye hapa Tanzania.
So put your hands together as we welcome Apostle Onesimus Ndegi, the Lion of Judah, the Pope of Tanzania.
Piga makofi kumkaribisha Mtume Onesmo Ndegi ambaye ni Simba. Nowadays
There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be.
kuna mbio ambazo tunakimbia na ni lazima tupate ushindi katika kila kituo.
Before we go to the Word of God, let's sing this song.
Kabla hatujaingia katika neno la Mungu, tuimbe huu wimbo,
And I'm sure you're going to be blessed.
na ninajua kwamba utabarikiwa. Kuna mbio, nipe ushindi Bwana kila wakati.
There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race. There is a race, yeah. There is a race, yeah. There is a race, yeah. Uko tayari kucheza kidogo?
Cheza kidogo hata kama hujui maneno.
Uko tayari kucheza kidogo? Namna hii wote, namna hii. Namna hii, namna hii. Kama mimi.
Hakuna uzee, hakuna uzee. Cheza mbele za Bwana.
Namna hii, namna hii, namna hii.
Wote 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 namna hii. Aya, tunaongeza nguvu kidogo. Nyanyua miguu kidogo juu. Namna hii. Vijana wako wapi vijana? Vijana wasogee mbele, vijana wasogee mbele.
Yeah. Oh, na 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 eh. Let's go. Mungu wangu nakushukuru kwa neema yako. Hata sasa si nguvu zangu, ni neema yako. Mungu wangu nakushukuru kwa neema yako. Hata sasa si nguvu zangu, ni neema yako. Mungu wangu nakushukuru kwa neema yako. Hata sasa si nguvu zangu, ni neema yako. Mungu wangu nakushukuru kwa neema yako. Hata sasa si nguvu zangu, ni neema yako. One more time, one more time. Mungu wangu nakushukuru kwa neema yako. Hata sasa si nguvu zangu, ni neema yako. Mungu wangu nakushukuru kwa neema yako. Hata sasa si nguvu zangu, ni neema yako. Say, umenitoa toka mavumbini, umenipa siri yako. Mimi ni mwana wa pendo lako. Oh, oh. Wapi kelele? Hey! Everybody.
First of all, I just want to thank God for this opportunity
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii
that He enables us to be here.
ambaye ametuwezesha kuwepo mahali hapa.
I just want to appreciate my brother and my friend, Bishop Olam, and his wife.
Nataka kumshukuru ndugu yangu na rafiki yangu Bishop Olam na mke wake,
Changamkeni mkae, kuwe na utulivu kidogo. So Bishop Olam and his wife,
Askofu Olam na mke wake.
we are brothers and we are friends.
Sisi ni ndugu na sisi ni marafiki.
No, I don't have many friends.
Sina marafiki wengi
I have a very, very few friends.
na marafiki wachache sana,
And this is the real friend of mine.
lakini huyu ndio rafiki yangu wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
This couple is part of me.
Hawa wanandoa ni sehemu ya maisha yangu.
So they can interrupt my life, I can interrupt them, even their programs.
Ninaweza kuacha shughuli zangu kwa ajili yao na wao pia wanaweza kuacha shughuli zao kwa ajili yangu.
Yeah, thank you. So God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We had a very powerful conference last month.
Mwezi uliopita tulikuwa na kongamano ya nguvu sana.
We started on the 30th last month to 3rd of this month.
Tulianza tarehe 13 tarehe 30 mwezi uliopita na tukamaliza tarehe 3 mwezi huu.
And he was one of the main speakers.
Na mmojawapo wa wanenaji wakuu katika kongamano letu ilikuwa Askofu Olam.
And he really blessed us.
Na hakika alitubariki.
You were there. I think you agree with me.
Ilikuwa huko Dar es Salaam, lakini Mwanza pia, kanisa la Mwanza walikuwepo.
No, they were in Dar es Salaam.
Yes, kanisa la Mwanza walikuwepo.
So, no, they were in Dar es Salaam, though.
Walikuwa Dar es Salaam.
So they can agree with me.
Kwa hiyo wanaweza kukubaliana nami.
Say what I'm saying.
Sawa baba.
Yeah, okay?
Sawa baba.
Otherwise,
Kwenzi.
hallelujah. And I want to recognize the presence of a brother and his wife from America.
Naomba nitambue uwepo wa ndugu na mke wake kutoka Marekani.
God bless you. Welcome to Tanzania.
Mungu awabariki, karibuni Tanzania.
Karibu sana. Amen. I was telling him yesterday, he looks like a Tanzanian.
Nilikuwa namwambia huyu baba jana kwamba anafanana na Mtanzania.
Is just people from Kigoma.
Anafanana na ndugu zetu kutoka Kigoma.
Hallelujah.
Amen.
And the other pastor, Pastor Manasseh, and the rest, God bless you so much.
Namshukuru pia Mchungaji Manase. Mungu akubariki.
And my interpreter here, my sweetheart.
Na mtafsiri wangu mpenzi,
I bought her a BMW.
Can you say it, say it, say it?
Kwenye
What did I say? So your job is to interpret.
kazi yako ni kunitafsiri kila ninachosema.
Okay, now I bought her a BMW.
Nilimnunulia BMW kwenye ndoto. Oh, sorry.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, the choir from Kahama.
Asanteni sana kwaya kutoka Kahama.
God bless you.
Mungu awabariki.
You know, if I do that for a week,
Nikicheza namna hiyo kwa juma moja tu,
this bell will go off.
kitambi hiki kitatoweka.
Nothing will remain here.
Hakuna kitakachobaki hapa.
I tried here for a few minutes,
Nilijaribu kufanya hapa kwa dakika chache tu,
and I was like, I'm dying.
nikasema uwe na nimekwisha.
But I tried, because I'm still young.
Lakini nilijitahidi. Ni kweli, kwa sababu mi bado ni kijana kabisa.
Hallelujah.
Amen.
I'm still very young.
Mi bado ni kijana mdogo.
There are people who look old, but they're younger to me.
Kuna watu ambao wanaonekana wazee lakini kwa umri ni wadogo zangu.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen.
Now, this mama was telling me that he wants this choir, this team of praise and worship to remain here.
Huyu mama alikuwa ananiomba kwamba anataka hii timu ya waimbaji wabaki hapa.
And I said, it's okay.
Nikamwambia sawa, nimekubali.
I have agreed. But I will go with this one.
Lakini huyu ninayeondoka naye kwenda Mwanza.
Hallelujah. You remain, I will go with the Rasta man.
Ninyi mnabaki, mmesikia hii? Mnabaki hapa Arusha.
You know why?
Kwa nini?
I will use the Rastas to preach the gospel
Nitatumia hizi nywele zake ndefu rasta kuhubiri injili kwa ajili ya watu wa Jah.
for Jah people. When a person comes to church like this
Mtu anapokuja kanisani kwako namna hii
and receive Jesus
na wakampokea Yesu
as his personal savior and the Lord to him, don't tell him to remove the hair.
kama Bwana na Mwokozi wake na Bwana wake, usimwambie aondoe hizo nywele kwanza.
I love this.
Napenda hii.
Now listen, I will give you some money to buy some shampoo for this.
Nitakupa hela, pesa ya kununua shampoo kwa ajili ya hii nywele.
Right? I always tell them, don't cut the hair. You come the way you are.
Siku zote nawaambia usikate hizo nywele, njoo jinsi ulivyo.
But for traditional pastors,
Lakini kwa wachungaji wa zamani, wale ambao
find a better way of interpreting that.
wale wachungaji wa mila na desturi, asante,
A better way. They wouldn't like to see this.
wasingependa kuona mambo kama haya.
Maybe even if as he's standing here,
Labda hata namna jinsi alivyosimama hapa, kuna wengine wameshamhukumu tayari
some are judging him. Is he also a Christian?
kwamba na huyu ameokoka kweli.
I think he's more spiritual than you are.
Nadhani ni wa kiroho kuliko wewe unayeuliza hivyo.
Hallelujah. And it's very clean, you know, very clean.
Ni msafi sana.
It's nice. Umebarikiwa bwana.
Amen.
Zimeongezeka. Last time hazikuwaga hivi. Hazikuwa hivi, eh? Zilikuwa kidogo.
Last time they were not as long as this.
Umeongeza sana. Nipe dawa na mimi niweke. Kuna haka kajamaa haka kama kanajitahidi za kwake, lakini
There's this young man that I have.
inakuwa kama kile kindege kijoroe.
His hair looks like a bird's nest.
Sasa nawe ziwe ndefu kidogo. Wewe huna mafuta sijui, mbona za kwako hazing'ai? Njoo hapa.
I think you don't have the right hair oil. Maybe that's why yours is not long.
Shampoo zile zile huna. Nakupa shampoo na wewe basi.
I will give you shampoo. I will give you shampoo as well.
Hallelujah. Nawapenda timu ya Praise and Worship Glory Land, Mungu awabariki sana.
God bless you, Glorious Voice Band.
Si mnajua huwa nawapenda.
You know I love you.
Eh? Si mnajua huwa nawapenda.
You know I love you.
God bless you. Amen. Let's now see what the Lord wants to tell us for
Sasa tutazame kile ambacho
a few minutes.
Bwana anataka kutuambia kwa dakika chache.
But before I start, I want to bring a request to you.
Lakini kabla sijaanza, naomba nikupe ombi langu.
Tomorrow, say tomorrow,
Kesho, sema kesho,
I will be dealing with the controversial issues.
nitashughulikia mambo ambayo yana utata.
Utata. You know, nowadays there are so many teachings.
Unajua siku hizi kuna mafundisho mbalimbali.
Mengi sana.
Lots of teachings.
So God has given me
Kwa hiyo
a way of dealing with those controversial teachings.
Mungu amenipa namna ya kushughulikia mafundisho yenye utata.
So I will deal with a few tomorrow,
Kwa hiyo kesho nitashughulikia baadhi
starting in the morning till evening.
kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Tomorrow is my day.
Kesho ni siku yangu mimi.
Hallelujah. So don't miss.
Kesho usikose.
Invite your friend,
Mwalike rafiki yako, ndugu yako
your relative, and all other people who are not here
na watu wote wengine ambao hawajafika leo, japokuwa walitakiwa kuwepo hapa.
that you know they were supposed to be here. Tell them to be here tomorrow.
Waambie wawepo mahali hapa kesho.
I want to reveal some few things
Nataka kufunua baadhi ya mambo
that will help us in our fellowship with Jesus.
ambayo yatatusaidia katika ushirika wetu na Yesu.
God bless you so much.
Mungu akubariki.
Now, I want to talk about something very important that has been commanded to us by our Lord Jesus Christ.
Sasa nataka kuzungumzia jambo la muhimu sana ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza.
I basically wanted to speak in Swahili, but we have this our brethren from America, and I'm told there are other brothers from Kenya, but Kenyans can speak Swahili.
Nilitaka kufundisha kwa Kiswahili, lakini nasikia kuna wageni, watu ambao wanaelewa Kiingereza zaidi. Oh, samahani. Wakenya pia wapo, lakini Wakenya si wanajua Kiswahili?
Where are the Kenyans?
Wako hapa hapa.
Wako wapi? Hebu nyosha mkono tuone. Ona sawa. Hamjui Kiswahili ndugu? Unajua? Unajua Kiswahili? Huyu mama anasema nyinyi hamjui Kiswahili. Huyu hapa ndo ameniambia. Mimi nimeokoka, siwezi kuficha. And let's continue.
Tuendelee basi.
Open with me from the book of Mark chapter 12, verse 28 through 31.
Fungua pamoja nami Marko 12.
Mark 12. I need the fonts to be big there because I can read from there without glasses.
Naomba font iwe kubwa pale.
Mark chapter 12,
Marko sura ya 12
verse 28 through 31.
mstari wa 28 hadi wa 31.
And one of the scribes came, and having heard them reasoning together, and perceiving that he had answered them well, asked him, which is the first commandment of all? Let's continue. And Jesus answered him, the first of all the commandments, hear, O Israel, the Lord our God is our Lord. And thou shalt, this, can you have New King James Version, please? You brought thou and thou. Do you have New King James Version?
Hauna.
You don't have. New King James Version. This is King James Version. You don't have. Okay, let's continue with this. And thou shalt love thy Lord, thy God, with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength.
Tuendelee.
This is the first commandment. Let's continue. And the second is like this. Is like namely this. Thou shalt love thy neighbor as thyself. There's no other commandment greater than this.
Amen. Mstari wa 28 hadi wa 31. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Yes.
31. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Amen.
Amen.
May God bless his word.
Mungu abariki neno lake.
Now, the title of our subject today is love.
Mada ya somo letu la leo ni upendo.
No, penzi.
Ni penzi.
Penzi. Andika penzi. Usiandike upendo. Upendo is distorted.
Okay.
Hallelujah. Andika penzi.
Mada yetu leo ni penzi.
Hallelujah.
Amen.
Now we first commanded to love God.
Tumeamriwa kwanza kumpenda Mungu.
And I'm sure most people come to church not because they love God.
Na mimi nina uhakika kwamba watu wengi hawaji kanisani kwa sababu eti wanampenda Mungu.
It's because it has been their tradition to come to church.
Wanakuja tu kanisani kwa sababu imekuwa desturi yao kuja kanisani.
And you shouldn't come to church because it is your tradition.
Lakini hutakiwi kuja kanisani kwa sababu ni desturi yako.
You were born and found people going to church,
Kwa sababu ulizaliwa ukakuta watu wanaenda kanisani.
and you think going to church is civilization.
Na wewe unadhani kwenda kanisani ndio maendeleo, ndio ustaarabu.
Ustaarabu. Hallelujah. Going to church is not civilization.
Kwenda kanisani sio ustaarabu.
We must go to church with a purpose.
Lazima tuende kanisani kwa kusudi maalum.
When you come to church, you must know what brings you here.
Unapokuja kanisani lazima utambue ni kitu gani kimekuleta.
You shouldn't just come to church.
Hautakiwi tu kwenda kanisani.
You come to church, yes. It is important to come to church, but come with a purpose.
Unakuja kanisani ndio, ni muhimu kuja kanisani, lakini njoo kwa kusudi.
But we first must love God than any other thing.
Lakini lazima kwanza tumpende Mungu kuliko chochote kingine.
Anything that you love most, that is your God.
Chochote ambacho unakipenda kwa kuzidi ndicho Mungu wako.
Anything that you love most, that is your God.
Kile ambacho unakipenda kuzidi vitu vyote vingine ndio Mungu wako.
God has to be loved more than anything.
Mungu anapaswa kupendwa kuliko chochote kingine.
More than money.
Kuliko pesa, kuliko mume wako, kuliko mke wako, kuliko watoto wako.
More than your husband, more than your wife, more than your children. God has to be the first in your life.
Mungu anapaswa kuwa wa kwanza maishani mwako.
But to love God is the most difficult thing.
Lakini kumpenda Mungu ni jambo ngumu sana katika maisha yangu.
In my life, through experience, loving God is the most difficult thing.
Kupitia uzoefu wangu, kumpenda Mungu ni kitu kigumu sana, sio rahisi.
It is not easy. So as I'm bringing this to you, I know how hard it is.
Kwa hiyo ninapokuletea hii, ninajua kwamba ni jambo gumu sana.
Loving God is not easy.
Kumpenda Mungu sio kazi rahisi, kwa sababu hatujawahi kumwona.
Because we have never seen him. We have never seen him.
Hatujawahi kumwona.
We don't know him. We don't know how he looks like.
Hatumjui. Hatujui anaonekanaje.
We just hear about him, that there is God.
Tunamsikia tu kwamba kuna Mungu.
But how can you love God?
Lakini unawezaje kumpenda Mungu?
Now read with me from the book of Romans chapter 5 verse 5. Quickly.
Tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5.
I want to bring this very quickly to you.
Nitasoma kwa haraka.
Romans chapter 5 verse 5.
Warumi 5:5.
Let's be fast there, please. I want to open the Bible here because I want us to be fast. Be fast.
Nataka tuende kwa kasi kidogo.
Romans chapter 5 verse 5.
Warumi sura ya 5 mstari wa 5.
And hope does not disappoint. I mean, hope does not disappoint us because God has poured out his love into our hearts by the Holy Spirit whom he has given us.
Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Now, loving God doesn't come because you want to love him.
Sasa kumpenda Mungu haiji tu kwa sababu unataka kumpenda.
You can make a decision to dig a farm.
Unaweza kuamua kulima shamba lako.
That I have decided to dig 4 acres this year.
Unaweza kuamua kulima kwa mfano ekari 4 kwa mwaka.
I'm going to farm 4 acres
Unaweza kuamua na nitalima ekari 4 mwaka huu.
this year. That's a decision.
Ni maamuzi wako.
And you can do it.
Na unaweza kuamua na kufanya.
But loving God has to come from himself.
Lakini kumpenda Mungu lazima itoke kwake yeye mwenyewe Mungu.
You see, loving God comes to you or comes in you when you are imparted with the word of God.
Kumpenda Mungu inakuja kwako au inakuja ndani yako pale unapopewa neno la Mungu.
When you feed yourself with the word of God, the more you feed yourself with the word of God,
Ukijilisha na neno la Mungu, kwa kadri unavyojilisha neno la Mungu ndipo unapoanza kumpenda Mungu.
you start loving God. Because the word of God is God himself.
Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
The word of God is the Spirit of God.
Neno la Mungu ni Roho wa Mungu.
Now the Spirit of God will start pouring love in your heart.
Na Roho wa Mungu ataanza kumimina upendo.
And you will start loving him without knowing where you started loving him.
Na wewe utaanza kumpenda bila kujua hata ulianza wapi kumpenda.
The more you feed yourself and put the word into practice, the more you love God.
Kwa kadri unavyojilisha na kutenda neno, ndivyo unavyozidi kumpenda Mungu.
Are we together here?
Tuko pamoja?
I say, are we together here?
Nasema tuko pamoja?
Now, I don't want to go much in loving God
Sitaki kuendelea sana ndani kuhusu kumpenda Mungu, kwa sababu hii
because this is a must and it is there for every Christian.
ni lazima kwa ajili ya kila Mkristo.
It is there for every Christian.
Iko pale kwa ajili ya kila Mkristo.
But I want to talk about the second part.
Lakini nataka kuzungumzia upande wa pili, kupenda majirani zetu, kumpenda jirani yako.
Loving our neighbors. Loving your neighbor. A neighbor is every person that you meet.
Jirani ni kila mtu ambaye unakutana naye.
Everyone that you meet is a neighbor.
Kila mtu ambaye unakutana naye ni jirani.
Your wife is a neighbor.
Mke wako ni jirani yako, baba yako ni jirani yako,
Your father is a neighbor. And the other neighbors that you meet every day,
pamoja na majirani wengine ambao unakutana nao kila siku wapo, unapaswa kuwapenda.
they are there. You are supposed to love them. Now, it's hard to love this sister. I don't know her.
Sasa ni ngumu kumpenda huyu dada, simfahamu.
Why should I love her?
Kwa nini nimpende mtu msiyemjua?
You know, there are people who say that we love you, we love you, we love you.
Unajua kuna watu wengine wanasema nakupenda nakupenda,
Maybe you don't know what love means.
lakini labda hawajui maana ya upendo.
When I talk about love, I talk something so deep
Ninapozungumzia pendo, penzi, ninazungumzia jambo la kina kabisa ambacho kinamhitaji Mungu mwenyewe,
that needs God Himself. Because you need to love someone even who doesn't love you.
kwa sababu unapaswa kumpenda hata mtu asiyekupenda.
There are people, even if you love them, you give them money, give them clothes, they will never love you back.
Kuna watu wengine hata ukiwapenda, hata ukiwapa hela, unawapa nguo, hawatakaa wakupende, hawatakupenda.
They will never love you back. But you are supposed to love them.
Lakini kumbe unapaswa kuwapenda.
It's a commandment.
Ni agizo, ni amri,
Now, it's only the love of God that makes you love others.
na ni upendo pekee wa Mungu ndio unakusababisha upende wengine.
Only the love of God will enable you love others.
Ni upendo au penzi la Mungu tu ndio linakuwezesha kupenda wengine.
I had a neighbor in Dar es Salaam.
Nilikuwa na jirani huko Dar es Salaam.
So we bought a land, a piece of land.
Tulinunua shamba.
After buying that plot, we started building.
Baada ya kununua tukaanza kujenga.
We built a house.
Tukajenga nyumba.
When we finished the house, we started building the fence.
Tulipomaliza kujenga nyumba, tukaanza kujenga ukuta.
Now, this is his fence.
Tuseme uzio wake ndio unaanzia hapa.
It ends here.
Kuanzia hapa.
And we have to start from here this way.
Tulitakiwa kuanza hapa kwenda hivyo.
So when we dug the foundation,
Tulipochimba mtaro au msingi,
yes, the wife came.
mke wake akaja
And she said to my engineer,
akamwambia injinia wangu,
don't connect your fence here
usiunganishe uzio wako hapa,
because you have to leave about 3 meters
lazima uache mita 3
so that I can have a way to service my fence if I want to.
ili niwe na namna ya kurekebisha au kukarabati uzio wangu kama nataka.
No, my engineer called me.
Injinia wangu akanipigia simu akasema, kaka,
He said, brother, this neighbor of yours says that we shouldn't connect the fence to his fence.
huyu jirani yako amesema tusiunganishe fensi yetu na ya kwake.
And I said, why?
Nikauliza kwa nini?
We end here. If she wants to service his fence, let her pull back his fence.
Nikasema kwa sababu eneo langu linaanzia hapa, kama yeye anataka kuwa na nafasi ya kutengeneza kuta wake, avute ya kwake arudishe ndani yake kwake.
And that lady was very serious with that issue.
Lakini huyo mama alimaanisha kweli.
Now I forced to build.
Mimi nikalazimisha nikajenga, na tukaanza kujenga.
And we started building. And I told her, if you want, just break the wall.
Nikamwambia kama unataka tuvunja ukuta basi.
The husband came.
Mume wake akaja.
She went to explain to her husband.
Ye mama akamweleza mume wake.
The husband told her, no, where did you get that?
Mume wake akamwambia, wewe ulipata hiyo wapi?
They have to connect it here.
Lazima waunganishe fence.
Now, you can have such a neighbor.
Sasa huwezi kuwa na jirani wa namna hiyo.
No, you can have such a neighbor.
Unaweza ukawa na jirani wa namna hiyo.
It's a neighbor.
Ni jirani pia.
That's what God has given to you.
Ndio aina ya jirani ambayo umepewa na Mungu.
You have to accept.
Lazima ukubali.
But your responsibility is to love her.
Lakini jukumu lako ni kumpenda.
You ought to love her.
Unapaswa kumpenda.
Hallelujah.
Amen.
And you have loving someone, you have to show him or her that I love you.
Na katika kumpenda mtu lazima umuonyeshe kwamba unampenda.
And not only mere words.
Sio tu maneno ya mdomoni.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen.
Now in church, people don't love one another.
Sasa kwenye kanisa watu hawapendani.
And this is the reason why people are stuck.
Na hii ndio inasababisha watu wakwame.
You are stuck in your business, in your relationships, at your job place, workplace, in everything that you do.
Umekwama kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kazi yako, katika kila kitu ambacho unafanya.
Nothing is going on with your life because you have blocked yourself.
Hakuna kitu kinachoendelea maishani mwako kwa sababu umejizuia.
Tuko pamoja? Mnaelewa yanawafikia anayosema huyu?
Are you getting me?
Unajua hapa mimi nahubiria watu watatu tu.
I'm preaching to only three people.
Huyu ndo anawahubiria nyie wote.
But I am preaching to the rest of you in Kiswahili.
Watatu si wanne mimi nahubiria hapa.
He is preaching to three people or four.
Yaani mmenileta kwa ajili ya watu wanne. Hata mnaniudhi sasa. Sijui nitoke nje. Mwambie jirani yako anakuelewa haya. Kama unaongea na wachungaji mnasikia ninachokisema hapa?
Ask your neighbor, are you getting this? Are you getting this? Pastors, are you getting what I'm saying?
Tena nyie wachungaji ndio wabovu zaidi.
Because the pastors are in the worst shape.
Wachungaji ndio wabaya.
The pastors are in terrible shape.
Wewe weka kwenye Kiingereza chenu hicho sometimes. Nyie wachungaji ndio wabovu sana.
You pastors, you are in worse shape than others.
Wachungaji ndio wanapigana vijembe sana.
Because the pastors speak bad words about one another.
Kila mchungaji anajiona yeye ndio babu kubwa kuliko wengine.
Every pastor thinks he's the best.
Hiki ni kiwango cha juu cha ujinga.
This is the height of foolishness.
Wewe sema ninavyosema mimi.
This is the height of foolishness.
Ndio maana wachungaji wengi ni wachovu sana.
That's why many pastors are tired.
Hawaendi popote.
They are not going anywhere fast.
Kazi kusengenyana tu.
They gossip against one another.
Kupigana vita tu.
They fight against one another.
Kuzuiana, wewe usiende lile kanisa, hatuamini imani yao. Wao wametunga imani.
They tell people, don't go to that church. We don't believe in their faith. Are you the originator of faith?
Wewe una imani gani? Mimi huyu Olam huyu, mimi nisingekuwa Mkristo mimi
What is your faith? This same Olam, if I wasn't a born-again Christian, I wouldn't have been his friend.
nisingekuwa naye mimi. Unajua mimi nilikuja Arusha na nikakalishwa na baadhi ya wachungaji.
When I came to Arusha, and some pastors called me, and they told me evil words against Olam.
Na waliniambia maneno mabaya sana juu ya Olam. Waliniambia maneno ambayo yakanivuka mpaka uelewa.
They told me words that I couldn't understand.
Mimi nikachukua watu watatu.
And then I took three people.
Nilikuja wawili watatu wale. Watatu.
I came with three people.
Wakati huo ofisi yake ilikuwa hapa, hapa.
At that time, Bishop Olam's office was in this room.
Nikasema ninakwenda kumuuliza.
I said, I'm going to ask him.
Tulikuwa tujao marafiki.
We were not friends yet.
Kitu kwa tunafahamiana kidogo.
We knew each other from far.
Nikamwambia Olam, mimi nimekuja
I said, Olam, I have come.
nimesikia maneno.
I've heard some words about you.
Moja, moja, mbili, tatu, nne.
1, 2, and 3, 4.
Niambie ukweli nitakusaidia.
Tell me the truth. I'm going to help you if it's true.
Akaniangalia.
And he looked at me.
Akasema hamna ukweli.
He said, these are not true words.
Kweli eh. Akasema nimeambiwa hivi bwana, akasema hamna.
I said, they told me this. He said, there's nothing like that.
Nimeambiwa hiki, akasema hakuna hicho kitu, hata kanisani hatukijui, tunasikia tu kuna sisi huko nje.
He said, we don't even know about those stories here in the church. We just hear about people talking about it outside.
Akaniambia hata kuna barua imeandikwa Wizara ya Mambo ya Ndani.
He said to me, there's even a letter that was written to the Ministry of Internal Affairs.
Imezuia registration ya kanisa.
And they prevented us from getting our church registration.
Hata uraia alikuwa ameomba umemnyima.
And even my citizenship has been blocked.
Nilipotoka hapa nilikwenda Wizara ya Mambo ya Ndani.
When I left this place, I went to the Ministry of Internal Affairs.
Mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa mwanasheria wa wizara.
The first person I met was the lawyer there.
Nikamuuliza yule mwanasheria, unafahamu, unataka kujua juu ya faili la Glory Land Church Arusha?
And I asked that lawyer. I said, I want to know concerning the file of Glory Land Church, Arusha.
Akanambia, he, na wewe unamjua, na wewe umepewa, na wewe umehongwa na yule Mnigeria.
And he said, oh, have you been bribed also by that Nigerian?
Nikwambie ukweli, ilibaki kidogo nimchape kibao,
Let me tell you the truth. I almost slapped the lawyer.
lakini mkono wangu ulizuiliwa.
But my hand was stopped.
Kwa sababu nilimuona mjinga, mwanasheria gani anaropoka namna hiyo?
Because I thought, what kind of lawyer is this? He's so foolish.
Hapa akasema yule mtu ni muovu sana, ana matendo mabaya, tuna barua yake.
He said, that man is a wicked man.
Akatoa barua akanionyesha.
We have a letter against him.
Nikamwambia wewe ni mwanasheria
I said, are you a lawyer?
na huyu mtu ni muovu kiasi hiki.
And this man is as wicked or evil as this.
Anatishia kuua watu, anadhulumu watu, anafanya hiki, na nyie serikali mnaangalia tu.
He's threatening to kill people. And he's cheating people. And he's doing this and that. And the government is just looking at him. Is it possible?
Nikamuuliza swali, kuna kesi yoyote polisi juu ya huyu mtu?
I asked him, is there any reported case to the police against this Olam?
Sijui. Nikamwambia then wewe ni mpumbavu.
The lawyer said, I don't know. Then I told him, you are foolish.
Akasema piga simu Arusha
I said, call Arusha.
uulize kuna kesi.
Ask, is there any reported case?
Nikaona ananizungusha.
And then the lawyer was not speaking straight.
Nilienda kwa waziri wakati alikuwa Masha
So I went to the minister, who was called Masha, and I spoke to him.
minister, nikaongea na Masha, nikamweleza hii jambo.
I explained to him.
Akapiga simu akamuita mwanasheria.
And he called the lawyer,
Nikamwambia mwanasheria wako ananiambia upuuzi 1 2 3.
and they discovered it was all foolishness.
Wakati huo Masha tulikuwa tunafanya naye mazoezi gym, tunafahamiana vizuri sana.
Okay, Masha was my gym partner at that time.
So akashangaa hata yeye mwenyewe.
And even Masha was surprised.
Akapewa uraia.
And then he got his citizenship.
Leo mchana huu nitapiga simu Wizara ya Mambo, leo Jumangapi?
Today, this afternoon, oh, Jumatano,
Jumatano. Huyu hajapata uraia.
I'm still Nigerian.
Naweza nikamfukuza anytime.
Anaweza kunifukuza. He can chase me out of this country at any time.
Lakini leo nitapiga simu mbele yake kuulizia juu ya faili lake.
I will call in her presence to ask, why is she not a citizen?
Hallelujah. Sasa Olam akiwa hapa, hata ukimfukuza Olam,
So if Olam is here, if you kick him out,
washirika wa Olam hawaji hata kwako.
the members from Olam's church will not come to you.
Sasa unampiga vita ya nini?
So why are you fighting against him?
Hivi wachungaji vipi, nani amewaroga? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Huwa ninasema, narudia tena.
I say it over and over.
Wapendwa, sikilizeni. Nyie ambao sio wachungaji nisikilizeni.
Beloved, those of you who are not pastors, listen.
Hao wachungaji waacheni, wakiamua yes wabadilike, wasipoamua wabaki.
Leave the pastors. If the pastors want to change, let them change.
Nisikilizeni.
If they don't want, let them leave it.
Tujitahidi twende mbinguni.
Let us try, those of us who are not pastors, to get to heaven.
Na mimi tutakutana, mimi nitaingia.
As for me, I will enter heaven.
Lakini nikwambie, watu wengi unaofikiria wataenda mbinguni hawataenda.
But I want to tell you something. Many people that you think are going to heaven will not make it.
Na wengi ni wachungaji.
And many of them are called pastors.
Nakwambia ukweli.
I tell you the truth.
Wachungaji. Kwa sababu wachungaji wengi hawajaokoka.
Pastors. Many pastors are not even born again.
Wanafundisha vitu ambavyo hawaviishi kabisa.
They teach things that they don't live.
Kwanza wanaambia watu toa, hawatoi.
They tell people, give, give, and they don't give.
Wanaambia toa zaka, hawatoi zaka.
They say, pay your tithe. They don't pay tithe.
Wanaambia samehe, wao wanachuki.
They tell people, forgive, but the pastors hold grudges.
Bahati yenu mimi sio Mungu.
You are very lucky that I'm not God.
Hallelujah.
Amen.
Nasema na watu mahali hapa.
Am I speaking to someone here?
This time sikuja na ule kucheka wa nini. This time tutaumana sana.
I have not come to laugh with you this time. I'm going to tell you serious truth.
Unajua ile kongamano limekuwa kama la kawaida, kept meeting every year. I was telling Bishop Olam,
Nilikuwa namwambia Askofu Olam,
and this I have to speak it here,
nitasema hapa
that okay, you prepare this thing every year.
ya kwamba unaandaa mkutano huu kila mwaka.
It's very costly.
Inagharimu sana pesa.
So much money.
Pesa nyingi.
People eat here, sleep here, everything here.
Watu wanakula hapa, wanalala, kila kitu.
A lot of money.
Pesa nyingi inatumika.
So people are contributing for this.
Kuna watu hapa wanachangia hiyo ili wewe uje
For you to come and receive change in your life.
na kupokea mabadiliko maishani mwako.
But there are people who come here
Lakini kuna watu wengine wanakuja hapa kama desturi.
as a tradition. They come every year and nothing changes in their lives.
Wanakuja kila mwaka na hakuna kinachobadilika maishani mwao.
Hata wengine nimekariri sura zao.
I have memorized the faces of some of you.
Lazima ubadilike mtu.
You have to change.
Unajua kuna wachungaji hawasomi Biblia.
You know, there are some pastors who don't even read the Bible.
Si kwa nini nasema haya maneno, nafikiri kuna mtu namponya hapa.
I think there's somebody who is going to get healed today.
Kuna wachungaji wanahubiri kwa sababu wamesikia.
There are some pastors who preach because they've heard that message from someone.
Wengine wanasema niende pale nipate ujumbe nikahubiri. Wa kwangu huwezi kuhubiri.
They don't.
Wa kwangu huwezi kuhubiri.
If you are listening for a message from me, you won't get it.
Sasa haya utamwambia nani?
These things I'm telling you, who will you go and preach it to?
Utaamka asubuhi ukute umebaki na mke wako tu.
If you go and tell people in your church, you will remain alone with your wife there.
Hubiri ulichokisoma na kukithibitisha.
Preach what you have studied from the Bible and proved.
Na usisome Biblia kwa ajili ya kuwahubiri watu wengine.
And don't go and read your Bible so that you can go and preach to people.
Mtu anazurura anatafuta kamstari ka kuendelea kanisani.
Some people go around everywhere looking just for one scripture to go to church with.
Samahani mama. Wachungaji sio wana mikoba.
Excuse me. Pastors have these briefcases.
Anazunguka mji mzima.
And they carry the briefcase and go around the whole town.
Anapita kwenye maduka.
And they do window shopping. They look at the shops.
Anaona maredio, matelevision.
They see radios and televisions.
Habari yako ndugu?
And they greet people on the street and they greet the shop owners.
Hiyo TV ni hela ngapi?
How much is that television set?
Anaambiwa 1,500,000.
They are told, for example, 1.5 million.
Hebu washa kidogo.
And they say, put it on, let me see.
Yule mfanyabiashara anawasha kwa sababu
The shop owner puts on the television because he doesn't discriminate.
hachagui mteja. Hajui nani atanunua na nani hanunui.
He doesn't know who is going to buy today and who is not buying.
Unaangalia sema
So they put on the TV for the pastor to look at.
inaonyesha.
And the pastor says, oh, it's a nice TV.
Au utasikia nitarudi.
And they tell the shop owner, I will come back.
Uongo mtupu, utarudi lini?
It's a lie. They are not coming back. They can't afford it.
Na kuna wale wachungaji wanapita kwenye maofisi ya watu.
And then there are those pastors that go from office to office.
Mimi kwenye makanisa yangu
In my churches,
nina watu wakubwa,
I have great people,
wasomi,
educated people.
wana hela, wana kila kitu, wana vyeo.
They have money, they have position in the community.
Sijawahi kufika maofisini mwao.
I've never gone to their offices.
Mimi sichungi maofisi.
I don't take care of their office.
Na wasubiri kanisani.
I wait for them to come to the church.
Pale ndo nawatengeneza.
That is where I prepare them.
Na huwa sijui nani anaendesha gari aina gani. Gari mimi hainihusu.
I don't even know which members in our churches are driving what kind of cars.
Mimi nataka mtu, sio gari, nataka roho ya mtu.
I'm not concerned with their cars, I'm concerned with their spirit.
Acha kuzurura pastor.
Pastor, stop going round and round.
Nimewapiga kidogo.
I hope I've not beaten you too much.
Ona moyo mzuri sana. Mimi kiwango cha uvumilivu huwa kinaishaga, si kwa nini.
I'm a little bit impatient with people who behave like that.
Nilikuwa namwambia hapa rafiki yangu huyu Florence.
I was telling this friend of mine, Florence,
Pastor alikuwa anatafasiri hapa mwisho akasema semeni na nyie sasa.
Pastor David was translating and he couldn't remember the word. So he said, give me a word.
Semeni huko.
Help me to interpret.
Na mimi naongeaga Kiingereza kinaisha kwenye mdomo.
And then also myself, when I...
Basi, yeah. Acha uongo. Hallelujah. Nasema hallelujah.
Hallelujah.
Let's go back to the line, to our line.
Haya, turudi kwenye mstari.
Go back to the track. Si nitamaliza hii kitu hapa. Now, watch here now.
Angalia.
Now you can write this. Christianity is love.
Ukristo ni penzi.
The proper definition of Christianity is love.
Upendo. Tafsiri halisi ya Ukristo ni penzi au upendo.
If you don't walk in love,
Usipotembea katika upendo,
don't call yourself a Christian.
usije ukajiita Mkristo, unajidanganya.
You are deceiving yourself. What makes you a Christian
Kinachokufanya uwe Mkristo ni kuenenda katika upendo.
is to walk in love. Hallelujah.
Amen.
And if you walk in the truth of God,
Na ukitembea katika ukweli wa Mungu, utakuwa unatembea katika upendo.
you will walk in love. You walk in love.
Utatembea katika upendo.
It's impossible to walk in love if
Haiwezekani kutembea katika upendo kama hautembei katika ukweli wa Mungu.
you don't walk in the truth of God. And what identifies you as a Christian
Na kile kinachokutambulisha kama Mkristo ni wewe kutembea katika upendo.
is to walk in love. How do people talk about you
Watu wanakusemaje?
in church
Wanasemaje juu yako kanisani
and at home?
na nyumbani?
How do people talk about you?
Wanasemaje kukuhusu?
How do they call you in secret?
Wanakuitaje sirini nyuma yako?
What kind of names have they given to you?
Ni majina gani, majina ya aina gani wamekupa?
Do they see you as a Christian
Je, wanakuona kama Mkristo
or just as a bandit?
au kama mnyang'anyi?
How do people see you?
Watu wanakuonaje?
If we ask your neighbors,
Tukiwauliza majirani zako, watasema nini kukuhusu?
what will they talk about you? You know, even at church, when you come to church,
Unajua hata unapokuja kanisani,
there are people, how they behave in church.
kuna watu ambao tabia zao kanisani
You wonder, how do they behave in their homes?
unashangaa, unafikiria wanafanyaje nyumbani kwao.
If at church they are like this,
Kama kanisani wanaweza kufanya hivi, hawajali.
they don't care. They harm other people.
Wanadhuru wengine, wanadhuru wenzao,
They hurt people. They don't even care.
hawajali hata.
Where is the love of God in you?
Upendo wa Mungu uko wapi ndani yako?
Where is the love of God in you?
Ule upendo wa Mungu uko wapi ndani yako?
Backbiting others every time you backbite others, other people, you have all bad informations about others.
Unasengenya watu, una taarifa mbaya yote juu ya watu wengine.
You are source of bad informations.
Wewe ni chanzo cha taarifa mbaya juu ya watu.
If we want to know anything evil about any person, we come to you.
Kama mtu anataka kujua kitu chochote kibaya kuhusu mshirika yoyote, anakujia wewe.
You are evil.
Wewe ni mwovu.
You are evil.
Wewe ni mwovu.
Hallelujah. I don't think we have such people here.
Sidhani kama tuna watu kama hao hapa, lakini
I say what identifies you as a Christian is when you walk in love,
nasema kinachokutambulisha kuwa Mkristo ni pale unapoenenda katika upendo, sio kuhudhuria kwenye ibada za kanisani.
not church attendance. Coming to church doesn't make you a Christian, though it is important.
Kuja kanisani haikufanyi kuwa Mkristo, japokuwa ni jambo la muhimu sana kuja kanisani.
Yes, you go to church every Sunday.
Ndio unaenda kanisani kila Jumapili, unaenda katikati ya wiki, unaenda kwenye maombi na vipindi, sawa?
You attend church prayers midweek, church services. But that one doesn't make you a Christian.
Lakini sio hiyo ndio inakufanya uwe Mkristo.
You have a nice name, John or Matthew.
Una jina zuri Matthew au John, sio hiyo ndio inakufanya uwe Mkristo.
Doesn't make you a Christian. Hallelujah.
Amen.
Fasting, prayer and fasting will never make you a Christian.
Maombi na kufunga sio ndio inakusababisha uwe Mkristo.
Having overnight doesn't make you a Christian.
Kufanya mikesha haikusababishi kuwa Mkristo.
Not anything will make you a Christian but walking in love.
Hakuna kitu kingine ambacho kitakufanya kuwa Mkristo mbali na kutembea katika upendo.
And it's impossible to walk in love if you don't walk in the truth of God.
Na haiwezekani utembee katika upendo kama hautembei katika ukweli wa Mungu.
It's impossible.
Haiwezekani.
You need to feed yourself with the word of God.
Lazima ujilishe neno la Mungu na uweke katika utendaji neno la Mungu.
Put it into practice, and it will build you up.
Basi itakujenga
It will build love in you.
na itajenga upendo ndani yako.
You will start loving other people.
Utaanza kweli kuwapenda watu wengine.
We're together here.
Tuko pamoja, lakini
You have to learn to love other people.
lazima ujifunze kuwapenda watu wengine.
You see, we have business people in church.
Hebu ona, tuna wafanyabiashara kanisani.
Like you are selling mandazi,
Kwa mfano mimi nauza mandazi
and I sell mandazi too.
na yeye anauza pia mandazi.
Now see how I pray
Sasa ona namna ambavyo naomba kabla ya kwenda sokoni.
before I go to the marketplace. Baba,
Father,
haya mandazi yangu
this my pancakes.
hiyo hiyo, naachilia upako juu yake.
I release your anointing on my pancakes.
Wateja wote
All the customers,
waanze na mimi.
let them start with me.
Ninafunga, ninaachilia harufu ya kinyesi
I release a bad smell
kwenye mandazi ya hao wengine.
on the pancakes of my sister Florence.
Napiga wateja upofu wasiwaone hawa,
I blind all the customers from seeing my sister.
waonione mimi tu.
Let them see only myself.
That is witchcraft.
Hiyo inaitwa uchawi.
Na kuna Wakristo wanaomba hivyo, si ndio?
And there are Christians who pray like that.
Wakristo ndivyo wanavyoomba. Wana watu wanajiita Wakristo.
So-called Christians, they pray like that.
Haujui kwamba huyu naye analisha watoto wake kwa hayo mandazi.
You don't realize that even Florence is selling the pancakes to feed her children.
Furahia akiuza yeye, hata akimaliza kabla ya wewe, mfurahie huyu.
Be glad, be happy when she sells.
Na Mungu atakubariki wewe.
And God will also bless you.
Lakini ukikinukisha cha kwake na mavi,
But if you declare a bad smell over her own wares, and then you are asking God to visit you, that is not prayer after all.
alafu wewe useme Mungu akupendelee, hayo kwanza, hayo sio maombi, ni uchawi.
That is witchcraft.
Na ndio maana ukifika mahala pa soko
And that's why when you get to the market, you will discover that you don't sell your pancakes.
unajikuta wewe ndio huuzi. Kuna watu hapa ni mashuhuda wa ninachokisema, mimi najua mpo.
There are some people here who understand what I'm saying. I know you've done it.
Sema mnanielewa ninachokisema. Sasa uliwahi kuona hata kanisa la mchungaji mwenye roho mbaya linakuwa?
Have you ever seen the church where the pastor has an evil heart growing?
Roho ya husuda ni mbaya, ni uchawi.
An envious spirit is like witchcraft.
Wewe unakaa kushughulika na watu wa wengine, mambo mengine. Shughulika na Yesu.
You deal with Jesus or relate to Jesus.
Unajua wanadamu wote tuna kiburi, wote tuna kiburi,
You know, every human being has a sense of pride.
wote tuna kiburi.
Every human being has a sense of pride.
Mtu akikwambia hana kiburi, huyu ndo anaongoza.
Anyone who tells you, I am not a proud person, that's a liar.
Mimi nina kiburi, huyu ana kiburi, wewe una kiburi.
Every human being has a sense of pride. All of you.
Tunatofautiana kiwango cha kiburi.
But we have different levels of pride.
Sawa sawa? Mimi kwa sababu ya kiburi tulichonacho, hata mimi sipendi kusema vibaya.
Because of the sense of pride that I have, I don't want people to talk bad about me.
Kuna mmoja tu ambaye hana kiburi,
There's only one who is not proud, and he's called Jesus.
anaitwa Yesu. Anapendwa kusemwa. Haleluya. Yeye anapenda kusemwa.
Amen. He loves being talked about.
Wewe mseme vyovyote unavyomsema.
Say anything you want to say about Jesus.
Lakini mimi nakuhusu nini?
But what do I have to do with you?
I remember this time when I was starting the ministry.
Nakumbuka nilipokuwa naanza huduma.
Now I started the ministry and it became very powerful.
Nilianza huduma ikawa ya nguvu sana.
So the churches around the area,
Kwa hiyo makanisa yaliyokuwa yanazunguka eneo hilo, Wakatoliki, Maluteri, Mapentekoste,
Roman Catholic, Lutheran, Pentecostal churches, they all started preaching about me.
wakaanza kuhubiri kuhusu mimi.
Now there was this day, the Lutheran pastor church,
Sasa siku moja katika kanisa la Kiluteri, huyo mchungaji alikuwa anahubiri.
this pastor was preaching. He mentioned my name.
Akataja jina langu.
And he said, this man is not a pastor.
Akasema, huyu mtu sio mchungaji.
He only teaches people to dance in the pulpit.
Anafundisha tu watu kucheza cheza kwenye madhabahu.
It's only music there.
Ni mziki tu ndio wanayo.
No word, no whatever.
Hakuna neno, hakuna chochote.
So it's not a church.
Kwa hiyo sio kanisa hata.
So for 1 hour,
Kwa lisali mmoja,
I was Jesus in that church.
mimi ndio nilikuwa Yesu ambaye anahubiriwa kwenye kanisa
For 1 hour.
kwa lisali zima.
Now, the following Sunday, 52 members from that church,
Jumapili iliyofuata washirika 52 kutoka kwenye hiyo kanisa wakaondoka kuja kushuhudia mchezo.
they came to our service. They came to see what was preached by their pastor.
Walikuja kuona kama kile ambacho mchungaji wao aliwahubiria, je, lipo?
Now, when I came out to my office
Mimi nilipotoka ofisini kwangu na nikaingia kanisani,
and get into the church, the number has increased.
nikakuta ghafla kanisa limeumuka.
I said, wow,
Kasema, he,
what is this today?
ni kitu gani kimetokea?
You know, when you start the ministry
Unajua ukianza huduma mpya na watu wachache,
with a few people and you find 52 people more.
alafu siku moja watu 52 wameingia ghafla, utapiga vigelegele.
Nikasema, hallelujah.
Haleluya.
And then we started singing, praise and worship.
Kisha basi tukaanza kuimba, kusifu na kuabudu.
As we continued praising and worshiping, they were so excited.
Na tulipoendelea kusifu na kuabudu, na wao pia wakasisimka, wakacheza.
They danced. And then I started teaching the word of God.
Kisha nikaanza sasa kufundisha neno la Mungu.
They were so impressed, so happy, extremely happy.
Wakafurahishwa sana, wakawa na furaha, wakafurahishwa sana, wakasema hatujawahi kusikia neno kama hilo.
They even said, we have never had such a word. Wow. And then we started praying for people.
Wow. Tukaanza kuombea watu, mapepo yakawatoka, wakaponywa.
Demons came out of them. They got healed. No one went back to Lutheran.
52 hawakurudi kule,
No one went back. No one.
hata mmoja hakurudi.
I taught them. I baptized them.
Nikawafundisha, nikawabatiza kwenye maji mengi.
Some of them are members till today.
Wengine bado ni washirika mpaka leo.
Hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Now sometimes,
Wakati mwingine
let them talk bad about you.
acha wakuseme vibaya,
It's for their own risk.
ni hatari kwao wenyewe.
Hallelujah.
Amen.
It's for their own risk.
Hatari ni kwao, lakini wewe wapende tu.
But you love them back. Muulize jirani yako, una upendo wewe ndugu?
Ask your neighbor, do you really have love?
Muulize ndugu, una upendo?
Ask your neighbor, do you really have love?
Na muulize ndugu, muulize tu. Unajua hapa ndio maana Yesu akasema msipokuwa kama watoto hamwezi kupokea ufalme.
Touch your neighbor, ask them.
Hapa usiwe mtu mzima kwenye mambo kama haya.
Don't pretend to be so grown up in these things.
Hallelujah.
Just ask your neighbor.
Unajua hili mimi ngoja nikwambie, mimi hata akifundisha mtoto wangu niliyemfundisha, mmoja wapo afundishe, ninaandika notes.
Let me tell you. Let me tell you. Even if one of my children in the Lord or my biological children teaches, I listen to them because I can learn from anyone.
Kwa sababu najua lazima ana kitu cha kupokea. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako swala ni upendo.
Touch your neighbor, tell your neighbor, it's all about love.
Mwambie swala ni penzi, penzi.
It's all about the love.
Penzi. Hapa mimi najua wengine tunakula hapa chakula, tunamaliza kama huko tunamtuka na wala vile vile, kwa nini?
I know some of us, maybe we eat here, we stay free, and then we speak bad about Olam.
Nilikwenda na Mombasa wakati fulani
I went to Mombasa some time ago to a conference.
kwenye conference. There was an entrance. You pay entrance fee.
Kulikuwa na kiingilio, unalipa.
Yeah, entrance fee.
Unalipa ndio uingie.
You pay and then you get in.
Unalipa alafu unaingia.
At Pastor Eli's church.
Ilikuwa pale kwa mchungaji Wilfred Lai.
I think yes, I went there. The last time I went there was 97. Long, long time.
Mara ya mwisho ambayo nilienda ni zamani sana, mwaka 97.
It was 97, very long time.
Mwaka 97.
Hallelujah. So we paid.
Kwa hiyo tulilipa kiingilio.
I think we should also start this year.
Nadhani mwaka huu tutaanza.
Mwaka kesho.
Mwaka kesho tutaanza.
Mtu alipe kiingilio.
People should pay an entrance fee to come to camp meeting.
Mbona mnakuwa equipped na vitu vingi sana bure?
Because when you come, you receive so much free.
They don't value this thing because it's free.
Watu hawathamini kwa sababu inatolewa bure.
Hallelujah.
Amen.
Unajua mimi na binti yangu mmoja,
I have one of my daughters,
mtoto wangu wa pili,
my second born.
wakati anaolewa,
When she was getting married,
harusi ilivyokaribia,
when it was close to the day of the wedding,
nazungumzia vitu vya bure sasa.
I'm talking about freebies, free things.
Akanambia, baba, tunaomba mbwa.
She said, "Oh, Dad, we would love to have a dog.
Tunaomba mbwa mmoja.
We would like to have one dog."
Nikamwambia kwa nini?
I said, "Why?"
Sababu kule tunakohamia
She said, "Because where we're going to live with my husband, there are some thieves who live around there."
kuna vibaka. Nikasema kwa hiyo unataka mbwa kwa ajili ya vibaka?
I asked my daughter, "So you want a dog to protect you against those thieves?"
Akasema ndio.
She said, "Yes."
Nikasema yupo.
I said, "Okay, there is a dog available.
Nakuuzia.
I'm going to sell it to you."
Akaniambia, baba,
He said, "Daddy, how much?"
shilingi ngapi? Akaniambia nipe milioni 2.
I said, "Give me $1,000.
No, milioni 2, yeah, $1,000, yeah. Milioni 2.
$1,000.
Akafikiri namtania.
And my daughter thought I was joking.
Akasema baba, tunaomba mbwa. Akasema nikupe bure?
He said, give daddy. I said, "Why?
Nikamwambia sijawahi kukuona ukipenda mbwa tangu nakuwa hapa nyumbani.
Why should I give you free?" I said to my daughter, because he's a dog breeder. He said, "Since the time you've been in this house, I've never seen you loving the dogs.
Na umekuwa hapa nyumbani siku zote mimi nafuga mbwa.
You have been in this house all these years when I've been breeding dogs for sale."
Wakati anasoma chuo, wakati mwingine anakuja late.
When she was in university, sometimes she used to come late
Anaita mlinzi.
and she would call the guard and she would call the boys who work at the back.
Anaita wale vijana wa kazi kule nyuma. Anazunguka fence, anaenda, hey, nifungulie ni gate.
She would say, "Please open the gate for me."
Wanafungia mbwa.
And they would lock up the dog, and then my daughter would come home.
Ndio anapita. Mi naona tu.
And I was watching her.
Ndio anaingia ndio anafungua mbwa.
And then they would open the dog after she had got in.
Leo Salome anaomba mbwa.
And now because Salome is getting married, she's asking for a free dog.
Nikamwambia hujawahi kupenda mbwa, sikupi mbwa.
I said, "You have never loved any of my dogs. I'm not giving you any dog free."
Akasema, unajua mama yake anaitwa John. John kwao kulikuwa na mbwa.
Then she said, "Daddy, you know, in my husband John's house, they had a dog."
Kulikuwa na mbwa, lakini John naye hajawahi kupenda mbwa.
But even John, I discovered that he has never loved the dog.
Haleluya.
Amen.
Nikamnyima mpaka leo.
So I didn't give them a free dog till today. I didn't give them a dog.
Nilimnyima. Wewe nikwambie, usipende kuwapa watu vitu bure.
Let me tell you, don't give people free things, eh?
Na usipende kupewa vitu bure.
And don't love receiving free things.
Hamtaki.
I know you don't like that.
Kwa sababu mnapenda vya bure.
I know you don't, you like free things. That's why.
Semeni amen.
Say amen.
Bure inaua.
Yeah.
Hallelujah.
Freebies kill. Free things can kill.
Bure. Bure inakuwaje bure kwanza kwa mfano?
Why should it be free? Why?
Hallelujah. Now let's go to these few points and then we close up.
Tuende kwenye hizi dondoo chache alafu tutamaliza.
Number one, love edifies.
Ya kwanza, upendo huinua au hujenga.
Yes, love edifies.
Upendo hujenga, huinua.
You know, when you love someone,
Unajua ukimpenda mtu unamsema vizuri, unamsifu.
you talk good about him. You commend him. Hallelujah.
Amen.
You tell him about good things.
Unamwambia mambo mazuri mazuri.
It's easy to build him up.
Ni rahisi kumjenga.
And it's easy for him to listen to you.
Na ni rahisi huyo unayempenda kukusikiliza kwa sababu ana uhakika ya kwamba unampenda.
Because he's sure that he's loved. Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa?
Am I communicating here?
Je, nawasilisha?
Now, love edifies.
Sasa upendo hujenga, huinua.
First Corinthians chapter 8 verse 1.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza.
First Corinthians chapter 8 verse 1.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza.
Do you have someone at the back there?
Je, tuna mtu pale nyuma?
First Corinthians chapter 8 verse 1.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza.
Can I have it on the screen?
1 Corinthians chapter 8 verse 9, verse 1. Chapter 8 verse 1. Okay. Now, as touching things offered unto idols, we know that we all have knowledge. Knowledge perfects up, but charity edifies.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga.
Upendo ufanya nini?
Hujenga.
Now, you see, we make mistakes every day.
Sasa unaona tunakosea kila siku.
Everyone makes mistakes.
Kila mtu anakosea.
And even if you try to look for my mistakes,
Na ukijaribu kufuatilia makosa yangu, yako mengi.
there are many. Since I stood here, I have made a lot of mistakes here.
Tangu nisimame hapa, nimefanya makosa mengi tu.
So for you to catch me in my mistakes,
Kwa hiyo kwa wewe kunipata katika kosa langu ni jambo rahisi.
it's easy. But because you love me, you don't look for mistakes.
Lakini kwa sababu unanipenda, hutafuti makosa yangu, unatafuta mambo mazuri kwangu.
You look for good things from me. This is what Jesus did.
Ndicho alichofanya Yesu.
We were evil. We were evil.
Sisi tulikuwa waovu, tulikuwa sio wazuri, tulikuwa watenda dhambi.
We were not good. Sinners. He didn't look at our sins.
Yesu hakutazama dhambi zetu.
Yes, we were sinners.
Ndiyo, tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa tunanuka katika dhambi,
Stinking sins. But he never looks at our sins.
lakini Yesu wala hakutazama dhambi zetu.
He looked for a good thing from us.
Alitazama jambo jema ndani yetu.
There was something good out of us.
Kuna jambo nzuri ndani yako, ndani yetu.
There is something good out of everyone.
Kuna jambo jema ndani ya kila mmoja.
Find what is good with him
Na wewe tafuta kilicho chema ndani yake na ufuatilie hicho.
and capitalize on that. Because when you love someone, that love covers his mistakes.
Kwa sababu unapompenda mtu, upendo huo unafunika makosa yake.
We have children in their homes.
Tuna watoto nyumbani kwetu.
I heard Bishop Mbando saying
Nilimsikia Askofu Mbando akisema
he has 8 children.
ana watoto 8.
I also have.
Hata mimi na watoto lukuki.
I have more than him.
Mimi nimemzidi.
Hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
But my children make mistake.
Lakini watoto wangu nyumbani wanakosea.
I was told one was here. Daniel was here. Where's Daniel?
Niliambiwa Apostle Daniel kutoka Dodoma alikuwepo jana, alikuwepo.
Is Daniel around here? Yeah, my firstborn is a pastor in Dodoma.
Mtoto wangu wa kwanza ni mchungaji huko Dodoma.
Biological son.
Mtoto wangu wa kumzaa kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Now, they make mistakes.
Wanakosea
I punish them.
na ninawaadhibu, ninawarekebisha.
I correct them. But how can I cut off from them?
Lakini nitawezaje kujitenga nao?
I can't.
Siwezi kujitenga nao.
And I cannot come to you as a stranger
Kwa hiyo siwezi kuja kwako wewe mgeni
and start telling you things about my children.
na kuanza kukuambia wewe vitu kuhusu watoto wangu.
Or maybe I have a brother.
Au labda nina kaka yangu.
Let's say, this is my brother.
Tuseme kwa mfano huyu ni kaka yangu
From the same mother, same father.
ambaye tumezaliwa na baba mmoja mama mmoja kutoka kwenye kizazi hiki.
Okay, from the same womb. He's my brother.
Tuseme huyu ni kaka yangu, ana makosa na mimi pia nina makosa.
He has mistakes. I have mistakes. Hallelujah. This is where the Bible tells us,
Hapa ndipo Biblia inapotuambia
let's love each other. Let's have brotherly love between us.
tuwe na udugu, upendo, pendo la udugu, upendo la udugu.
Pendo la udugu. Brotherly love. If this one kills someone,
Hata kama huyu atamuua mtu mwingine,
when he runs to me
akinikimbilia na akiniambia kwamba Ndegi, wewe ni kaka yangu, hebu ona,
and he tells me that Ndegi, you are my brother. See, I see the blood.
ona damu, nimeua.
I have killed. Who? I will ask you, killed who?
Nitamuuliza umemuua nani?
I've killed Matthew.
Atasema nimemuua Mathayo.
Oh, why? He said, brother, people are coming after me.
Kwa nini? Kaka, watu, akataniambia kaka, watu wananikimbilia, watu wananikimbiza, wanataka kunikamata, wanataka kunipeleka polisi.
There are people coming after me. They want to catch me. They want to take me to the police. Remember, he's my brother.
Kumbuka kwamba huyu ni kaka yangu, kaka yangu wa mama mmoja baba mmoja, wa damu moja, ameua.
He's my blood brother. Blood brother. He has killed someone. Yes, it's a very bad thing.
Ndio amefanya kitu kibaya sana, lakini hakuna namna ambayo mimi nitasema aho, kwa hiyo umemuua Mathayo, twende polisi sasa hivi kaka.
But there is no way I can say, aha, so you killed someone. Let's go to the police station.
I cannot do that.
Sitakaa nifanye hivyo.
I will tell him, hide inside.
Nitamwambia njoo ukajifiche kwanza.
Hide inside.
Njoo ukajifiche ndani.
Go under the bed.
Ingia mvunguni.
Stay there.
Kaa hapo.
So when these people come,
Hawa watu wanaomkimbiza wakifika, wanasema tunamtafuta kaka yako.
we are looking for your brother. Where is he?
Yuko wapi?
I say, which brother?
Nitasema kaka yupi?
John.
Yohana.
What has he done?
Amefanyaje?
He has killed someone.
Ameua.
I said, killed?
Nitasema ameua.
Killed who?
Amemuua nani?
He has killed Matthew.
Amemuua Mathayo.
Wow, that's a bad thing.
Amefanya vibaya.
Where has he gone? He has run toward this direction.
Wakisema amefanya nini? Watasema alikimbilia huku.
I will say I haven't seen him.
Nitasema sijamuona Yohana.
I haven't seen him.
Wala.
Because he is my brother.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kaka yangu.
I will hide him.
Nitamficha, nitamsitiri.
Come on, is someone following what I'm saying here?
Sijui kama mnanipata.
Kama kuna mtu ananifuatilia hapa.
Are you getting me? Are you getting what I'm saying?
Now, I will hide him.
Nitamficha.
After they go,
Baada ya wao kuondoka, nitamchukua huyu kaka yangu.
I will take my brother. I will give him money.
Nitampa hela.
I will tell him, run quickly.
Nitamwambia kimbia haraka.
Get a quick transport
Chukua gari.
to our uncle's home.
Nenda kwa mjomba wetu kuko mbali.
Go there and hide there.
Nenda huko ukajisitiri.
If it is in here in Arusha, I will tell him, go to Mwanza.
Kama ni hapa Arusha, nitamwambia ondoka, nenda Mwanza.
Go to Musoma.
Nenda Musoma.
Hide yourself there.
Nenda ukajifiche huko.
I will tell you what is going on here.
Nitakuwa ninakupa taarifa kinachoendelea huko.
That is brotherly love.
Hiyo ndio inaitwa upendo wa kindugu.
That is brotherly love.
Hiyo ndio upendo wa kindugu.
I will not expose him. I will never expose him.
Sitamsaliti. Sitamfunua.
I will hide him.
Nitamficha.
They will look for him. They will never see him.
Watamtafuta, hawatakaa wamuone kamwe.
I will cover him.
Nitamfunika.
But in the church today,
Lakini katika kanisa leo,
tell me, you know yourself.
niambie mwenyewe, unajijua?
You know yourself.
Unajijua mwenyewe.
When you hear about someone has done a mistake, tunamjua mbona yule
Ukisikia kuhusu mtu amekosea, you say, we know him. Yeah.
ndio zake.
That's what he does.
And you carry the story to another person.
And unabeba hiyo taarifa, unamfikishia mtu mwingine.
Una habari dunia sijui nikupe, utasimama.
Do you know what is going on? Will you be able to stand this story about so and so?
Utasikia nikupe au kaa chini kwanza usije ukaanguka.
Be seated first before I tell you so that you won't fall.
Dunia imekwisha. Dunia has never ended.
And then you say the world is over. The world has never ended.
Wewe ndio umekwisha.
It's you that is carrying the stories that have finished.
Kumbuka, kumbuka very seriously.
Remember. Remember.
Kumbuka kwa kumaanisha kabisa kwamba huyu ndugu mimi simjui.
Remember. Remember that this brother, I don't know him.
Lakini nimeona hapa ameandika pastor.
But I've seen that it's written pastor on his badge.
Ninajua jambo moja tu. Unaitwa ndugu nani?
Naitwa William.
William. William simjui mimi.
William, I don't know him.
Lakini najua jambo moja.
But I know one thing.
Ameokoka.
He is born again.
Nimeokoka.
And I'm born again.
Na kilichotuokoa
And what has saved us is the blood of Jesus.
damu ya Yesu. Kwa kilichotuunganisha
So what is joining us together is the blood of Jesus.
damu ya Yesu. Kilichomleta, kilichomsafisha na kumfanya kuwa mwana wa Mungu,
And what has washed him and made him a child of God is the word of God by the blood of Jesus.
neno la Bwana kwa damu ya Yesu. Ni damu ile ile iliyonisafisha mimi, imemsafisha William.
That same blood has washed me, has washed him.
Ni damu ile ile iliyonikomboa mimi, imemkomboa William.
That same blood which saved me has also saved William.
Kwa hiyo William sio William tu, ni ndugu yangu wa damu.
So William is not just William. He is my brother, my blood brother.
So chochote ninachofanya kwa William
So whatever I'm doing to William, I'm doing to Jesus Christ.
namtendea Yesu. Nikimtendea wema,
If I do good to William, I'm doing good to Jesus.
nimemtendea Yesu. Nikimtendea mabaya, nimemtendea Yesu.
If I do bad to William, I'm doing bad to Jesus.
Huwa mnasahau mtu aliyeokoka ni hatari sana.
But you forget. You forget that the person who is born again is dangerous.
Whatever you do to him, you are doing to Jesus himself.
Chochote umfanyiacho, unamfanyia Yesu mwenyewe.
Ndio maana Paulo alivyokuwa analitesa kanisa,
That's why when Paul was speaking to the church, when Jesus came to save Paul, he didn't say, Paul, why are you disturbing my church?
Yesu alipokuja kumuokoa Paulo, hakumwambia Paulo, kwani unatesa kanisa langu? Hakusema hivyo, kumbuka.
No, Jesus didn't say that.
Alisema wewe Paulo, kwa nini unanitesa mimi?
He said, Paul, why do you persecute me? Jesus said, Paul, why do you persecute me?
Kwa sababu wakati anagusa kanisa la Kristo, alikuwa anamgusa Kristo mwenyewe.
Because when Paul was harming the church, he was harming Jesus himself.
Kama unasema na watu mahali hapa?
Am I talking to someone here?
Nasema na watu mahali hapa?
Am I talking to someone here?
Hakuwa akishughulika na watu. Unamgusa Florence, unamgusa nani? Unamgusa Yesu mwenyewe.
When you touch Florence or anybody who is born again, you are touching Jesus himself.
Wewe unafikiri kwa nini walokole hawafanikiwi?
Do you know why? Do you now know why born again people don't succeed in life?
Kuna kitu Mbando amesema hapa, bahati mbaya ameondoka.
There's something that Mbando said here. He has left.
Amesema walokole ni wavivu kufikiri. That's too light. Hii ni nyepesi sana. Ngoja nikwambie ya kwangu, walokole ni wajinga kweli kweli.
Mbando said that Christians sometimes are not able to think. But let me go a step further.
Huwa nina
Christians are sometimes very foolish.
ngoja au si niongeze?
Ongeza kidogo.
Niongeze?
Yeah.
Hakuna watu wapumbavu kama walokole.
Okay, let me go even further. There are no people more stupid than born again people.
Hebu kama sio upumbavu,
If it's not stupidity,
inawezekanaje usitambue kazi ya Kristo na bado unajiita Mkristo?
how can it be that you don't recognize the work, the true work of Christ, and you are calling yourself a Christian?
Ndugu, unavyoniona mimi hapa, sio ujanja wa elimu,
As you see me here, it's not because of my education.
sio ujanja wa familia niliyotoka,
It's not because of the kind of family I came from.
sio huko nilikotoka kwamba ni watu wa maana sana.
It's not because of the clan I came from that they are important people. No.
Damu ya Kristo,
It is the blood of Jesus that has made me who I am today.
damu ya Kristo.
The blood of Christ.
Kuna wengine hata wanaimba pamoja hawapatani.
There are some who
Unakuta kikundi cha kwaya kama hivi,
sing together in the same group and they don't even love each other. They don't agree.
kuna wana maadui ndani.
They have enemies within the team.
Kwa microphone hii akiimbia Maria,
When Mary sings on this same microphone,
akitoka akitakiwa kuja Grace,
when Grace is supposed to sing on the same microphone,
anamhamisha Lydia,
instead of singing there, she brings Lydia.
imbia hii.
Come and sing this with this microphone that my enemy sang.
Maria alikuwa anaimbia hapa na simpendi.
Because Maria was my enemy. I don't love Maria. You, Lydia, come and sing there. I'm not going to use it. In the same team.
Hamjawahi kuona hiyo?
Have you never seen that?
Hilo ni kanisa sasa ni au ni genge la wahuni tu.
Is that a church? Is that, or is it a den of thieves and robbers and deceivers?
Unajua sasa hivi kanisani ni ujinga tu. Sasa mnakuja hapa niwaambie mnabarikiwa mwaka huu, utapata kiwanja, utapata gari. Kaokote huko kama vinaokotwa.
Now, you do all those evil things and you come to church and then somebody is prophesying that you are going to get a plot of land, you are going to get a car, and you say, yes, I receive.
Sinibabaisha hapa.
Go and get it if it's possible.
Kuna mambo ya msingi.
Because there are foundational things that must be done.
Kuna maisha ukiyaishi
There's a kind of life that if you live
ya msingi kabisa, kwa maana ya Ukristo tulioitiwa na Yesu Kristo,
and from the foundation, from the foundational Christianity that Jesus called us to, that everything will follow after you.
kila kitu kinakufuata.
If you live that kind of life, everything will follow after you.
Kila kitu kinakufuata.
Everything will follow after you.
Ndio maana siku hizi kuna matangazo ya ajabu sana.
That's why nowadays we have some announcements, very, very funny ones.
Jumapili, Jumapili,
On Sunday,
ibada ya kuruka viunzi. Ibada ya kuruka viunzi. Jumping barriers.
you hear announcements going round town that on Sunday we're going to have a special service of jumping barriers.
Vile viunzi alivyokuweka shetani,
Those barriers that have prevented you from going forward.
wachawi
Witches, we're going to remove them.
tunaviondoa. Watu naenda kiunzi.
People rush to those services.
Kiunzi.
People rush to those services.
Mimi sina muda wa kudili na shetani.
I don't have time to deal with Satan.
Sina muda wa kudili na wachawi.
I don't have time to deal with witches.
Hiyo level sio ya kwangu tena.
That is not my level any longer.
Hiyo ni level ya watoto.
That's the level for children.
Nahangaika na wachawi.
Why are you dealing with witches?
Wachawi wanatakiwa wahangaike na mimi.
Let the witches look for me.
Mkristo unaishi maisha yako.
You as a Christian, live your life in Christ.
Wachawi wanataabika mtaani. Kuna story jana ndo nimepata jana, juzi kabla ya kuondoka jana juzi
There's a story I got just the other day in Mwanza.
kule Mwanza. Siku moja
One day,
kuna bundi alikuwa ananisumbua sana pale nyumbani kwangu.
there was an owl that was crying around my house.
Kila jioni analia vibaya vibaya pale.
Every evening, that owl was crying outside my house.
Kichungulia simuoni.
When I looked, I couldn't see it.
Siku moja kijana wangu akanambia,
One day, one of my young men said to me,
"Baba, yule bundi yule pale."
Dad, look at that owl. He's there.
Nikachungulia nikamwona.
And I saw the owl.
Nikamwambia tulia.
I said, relax.
Ngoja kagiza kaongezeke.
Let it get dark.
Kagiza kaongezeka kidogo.
When it got darker, I said to my son, bring the torchlight.
Nikamwambia lete torch. Akasema, nikamwambia nimulikie.
Bring the flashlight. And I shone it on him.
Nikamlenga.
And I focused on it.
Once.
And I shot it down.
Chini kakaanguka kabundi.
I shot the owl down.
Nikachukua jembe.
And I took a hoe and I buried it.
Nikakafukia. Nikaenda kulala.
And I went to sleep.
Kesho yake
The next day, when I woke up,
naamka, pamechimbuliwa bundi hayupo.
the owl was gone from the ground where I had buried it.
Sasa niliwaambia kanisani, wamechukua wenyewe.
They took it because it belonged to them.
Nilicheka nikasema, wamemfuata.
And I laughed. I said, oh, so they came after it.
Sasa kuna mzee mmoja
Now, there's an old man
alikuwa mjumbe pale jirani.
who was a neighbor.
Kumbe siku hiyo nimeua bundi.
So that day, when I shot that owl, the old man died the following day.
Kesho yake alikufa. Juzi ndo nimejua kafa. Yaani muda wote nilikuwa hapo sijui kama kafa mjumbe wangu kafa.
Now, I didn't know that that chap had died. I knew just 2 days ago.
Ilikuwa April, si April ile? Si mwezi ngapi? Kumbe alikufa yule mzee. Kuna mzee mmoja anaitwa Sengerema. Mweupe hivi. Kafa.
The old man died the day after I shot down that owl.
Nikaulizia tarehe siku alizokufa.
So I asked, what date did he die on?
Ni siku yule yule kijana ananiambia, kwani baba hujui? Nikasema sijui.
My young man said, oh, didn't you know that he died? I said, no.
Siku zile umepiga, yeye ndo akaniambia tena, mimi nilikuwa sawa.
The young man said, that day that you shot, when you shot the owl, the next day or after 2 days, we heard about the death.
Siku zile ulipiga bundi, siku mbili baadaye tumesikia msiba hapo. Inawezekana yule bundi alikuwa na moyo wa mtu.
It is possible that that owl had the heart of a man.
Na hisi
I think.
si mnanielewa? Hutakiwi kushughulika na wachawi.
You are not supposed to be worried about witches.
Wao washughulike na wewe.
Let them be worried about you.
Wahangaike, wateseke.
Let them look for you.
Unajua kuna majitu ya ajabu yanajiita Makristo.
Let them suffer. You know, there are some giants who call themselves Christians.
Eti giants.
Majitu.
Unamuita giant?
Majitu.
Tafuta neno baya. Giant ni mchezo.
There are some pretenders who call themselves Christians.
Afadhali useme hivyo. Now listen. Unajua niwape story moja. Mwaka 1997, 98 I think.
In 1997, 1998, thereabouts,
Mwaka 98 hivi, 98, 99 hapo.
98,
Kulikuwa tunaishi Mbezi Beach.
our child called Bridget was very young.
Mtoto wetu wa tano.
Our fifth child.
Sasa usiku alikuwa anaweza kuongea.
She could talk, but she was still very little.
Lakini bado mdogo. She was about 2 years hivyo. Yeah. Miaka miwili hivi hapo.
About 2, a toddler.
Sasa usiku anaamka kabisa anasema mtu, mtu, mtu.
And she used to wake up in the night and she says, there's someone there, there's someone there.
Sasa naamka anambia mtu yuko wapi?
So I wake up and I ask her, where is the person?
Anasema alikuwa dirishani hapa.
And then Bridget says, oh, this person was at the window.
Namuuliza anafanyaje?
And I asked, what was the person doing?
Ananifanyia ha, ha, ha.
And Bridget said, the person was doing ha, ha, ha to me.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
The first time she did that. Second time. And third time.
Nikachoka. Sasa siku moja akafanya hivyo ikatusumbua sana usiku.
I was tired of that.
Mtoto akakataa kulala kabisa.
So one night, Bridget refused to go to bed.
Alikuwa na kitanda chake.
She had her bed.
Ikabidi nimchukue nilale kitandani kwangu.
And she refused to go. So I took her to our bedroom.
Alafu mke wangu akanambia, amka tuombe.
And my wife said to me, wake up, let's pray.
Nikamwambia nani?
I said, who?
Niamke kufanya nini?
Wake up and do what?
Tuombe. Nikamwambia sasa tunaombea nini?
Let's pray. I said, what are we praying?
Hii hali sio ya kawaida.
Then Mama said, no, this is not normal. This is not usual.
Nikamwambia sio ya kawaida.
I said to her, so it's not normal.
Wewe ni wa kawaida.
Are you a normal person? Are you an ordinary person?
Akanyamaza.
And then she kept quiet.
Nikasema sisi ndio sio wa kawaida.
Then I said to my wife, we are the ones who are not normal or not ordinary people.
Nikamwambia lala kesho wahi kazini.
I said, sleep so that tomorrow you'll be early to your job.
Lete mtoto.
Bring the baby.
Nikamwambia mama tulale. Akasema eh. Nikakumbatia katoto kangu tukalala.
So I put the baby to bed and we slept there.
Kesho yake nikamwambia mke wangu,
The next morning I said to my wife,
mbona huniulizi kwa nini nilikataa tusiombe?
why are you not asking me why I refused to pray last night against?
Hata nyie kwa nini hamniulizi sasa hivi?
And even you, why are you not asking me today?
Kwa sababu shetani hawezi kunipangia muda wa kuomba.
It's because Satan cannot determine when I pray and when I don't pray.
Yaani yeye afanye vituko vyake niamke kuomba.
Why should Satan be disturbing and then I wake up at that time to begin to pray? No.
Ni muda wangu wa kulala.
That's my time for sleeping.
Nikiamua kulala ni mimi napanga nilale, napanga niombe, napanga nisome.
I plan my own program. If it is time to sleep, I sleep.
Sio shetani anipangie mimi.
If it's time to pray, I pray. I will not allow Satan to plan my day.
Sasa wengi wa Wakristo tulionao, hata wachungaji, utasikia hali ya hewa sio nzuri.
Many Christians that we have, even pastors, they say, oh, the weather is not good. The situation is bad.
Hali ya hewa, umesikia kuna harufu ya mzoga?
Have you heard? Have you smelled something bad?
Amka tu, hebu tuombe. Na maombi yenyewe ni kukemea kwa jina la Yesu, ushindwe shetani. Kwa jina.
And then you wake up all night praying, shouting.
Haimtishi shetani hiyo.
No, that doesn't disturb Satan.
Nimejifunza kumuishi Kristo.
I have learned how to live in Christ.
Ninaishi maisha yangu katika Kristo.
I live my life in Christ.
Na shetani aishi ya kwake.
Let Satan continue living his own.
Acha tukutane tunapokutana.
We will meet when it's time to meet.
Alafu tutajua nani ana Bwana mkubwa.
And then we will know who has the greater God, the greater Lord.
Kama tuna watu waongo ongo, wajanja wajanja tu kanisani.
People are lying. People cheat in church.
Utasikia haleluya.
And they say, hello.
Sasa tunakwenda kujifunika na damu ya Yesu.
They pretend to be praying seriously. We're going to cover ourselves by the blood of Jesus.
Utasikia kabla hujalala jifunike na damu ya Yesu.
And they say, before you go to bed, cover yourself by the blood of Jesus.
Huwa mnaitoa wapi?
Where do you get that doctrine from?
Huwa mnatoa wapi hiyo damu ya Yesu?
Where do you get the blood from?
Damu ya Yesu sio blanketi baba.
The blood of Jesus is not a blanket.
Sio blanketi ile.
It's not a blanket.
Acheni maneno ya hovyo.
Stop speaking things that are not true or accurate.
Damu ya Yesu kwanza, ngoja niwaambieni kitu cha moja ambacho hamjui.
Let me tell you something that you don't know.
Damu ya Yesu sio kwa ajili ya ulinzi.
The blood of Jesus is not for your protection.
Sasa ukimwambia mtu anasema mbona ilipakwa kwenye miimo ya milango, yule malaika akapita.
Then somebody will say, why was it put on the doorpost and the angel of death passed?
Ilikuwa ni alama ya ushindi, haikuwa damu ya ulinzi.
It was a sign of victory for Israel. It wasn't for their protection.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anajivu. Sasa nataka kusafiri, na mwaga damu ya Yesu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Ndio maana mnateleza mnaanguka na mabasi. Kwa sababu damu ya Yesu ni kwa ajili ya utakaso.
The blood of Jesus. The blood of Jesus is for our sanctification.
Ulinzi wako ni juu ya malaika.
Your protection is in the hands of the angels.
Na malaika wanakulinda ukiwa umebeba uwepo wa Mungu.
And the angels protect you when you have the presence of God.
Hawakulindi kwa sababu umeomba.
The angels don't protect you because you are praying.
Unajua mimi usiku napotaka kulala,
When I want to sleep at night,
nafanya mambo yangu, nina time zangu za kuomba.
I have my times for prayer.
Sasa nimemaliza nataka kulala, what I do? Nainua mkono namshukuru Mungu namtukuza.
When I want to sleep, I lift up my hands and I praise God, I thank God, and then I get into bed.
Naingia kulala. Lakini wewe utasikia tu kwa jina la Yesu
But you will hear this. In the name of Jesus,
naikamata anga.
I take hold of the heavens.
Mungu, ngoja nitaongea jioni, nitakuonyesha jinsi Mungu anavyokupenda.
I will speak to you later this evening. I will show you how God loves you.
Naikamata anga. Alafu wakati mwingine unakamata anga kwenye nyumba ya kupanga. Hiyo anga yako.
You take hold of the heavens in a rented house. Are the heavens yours?
Unajua anayemiliki ile ardhi pale anamiliki na anga hiyo.
You are possessing the land that is a rented house. How?
Haleluya Bwana. Umesema malaika wataweka kituo nyumbani kwangu. Kwako, kwako. Kweli? Ndivyo Biblia.
You said the angels are going to have a station in my house.
Haleluya. Umesema malaika wataweka kituo nyumbani kwangu. Usiku wa leo Baba lete 20.
You said the angels, oh Father, you said the angels are going to have a station in my house. Bring me 20 angels tonight.
Mbele watano.
In front, 5 angels.
Nyuma watano.
Behind, I want 5 angels.
Kulia watano.
On the right, 5 angels.
Kushoto watano.
And on the left, 5 angels.
Baba wasisahau mapanga.
Father, let those angels not forget their knives and machetes.
Na unakwenda kulala ukifikiri unalindwa.
When you go to sleep, you think you are being protected.
Sikiliza.
Listen.
Mimi nimekuwa jeshini.
I was once in the army.
Jeshini kuna watu wanaitwa mageneral.
In the military, we have generals.
Kuanzia brigadier general nyumbani kwake kunakuwa na walinzi.
From the rank of brigadier general, they have to have guards in the compound.
Hajipangii walinzi wala haombi walinzi.
He doesn't have to ask for guards, and he doesn't choose the ones that will be his guards.
Wanapangwa huko huko, yeye anawakuta getini, wanafungua, anaingia, anatoka.
The military, the army decides who is going there. He enters his gate and goes out.
Na hawa walinzi waliopo hawatoki mpaka wengine waje.
And those guards who are at the brigadier general's house don't leave until other guards arrive.
Si mnanielewa nilichosema hapa?
You understand?
Labda mfano mdogo.
Let me give you an example.
Una watoto nyumbani mzee? Una watoto nyumbani?
Do you have children at home?
Kuna siku hata moja nilikwambia baba tunaomba leo ufunge mlango?
Is there any day that your children came to you and said, please open?
Si unajua tu lazima ufunge mlango ili watoto walale vizuri.
Do your children come to say, Daddy, please close the door so that we can sleep safely?
Sasa mnapoombaga usiku ulinzi wa Mungu, kwani wenyewe ni watoto wa nani?
No. Now, if every night you are asking for the protection of God, whose child are you?
Yaani huyo Mungu wenu hajui kama nyinyi mnatakiwa kuwa salama. Baba nilinde, Baba nilinde. Huyo sio, ukiona hivyo wewe mtoto wa kambo.
Father, protect me. Father, protect me. You must be an illegitimate child if you are asking for that kind of protection every night.
Si mnaelewa ninachowaambia hapa? Ni wajibu wa mzazi kujua usalama wa watoto wake.
It is the responsibility of the parent to take care of the safety of the child.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu,
If you are truly a child of God,
Mungu anajua usalama wako.
God knows how to ensure your safety.
Hii inaonyesha kiwango cha hofu mlionayo ndani yenu na kutokumjua Mungu.
It shows the amount of fear that we have in our hearts and the way we don't know God. We'll continue in the evening.